Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa sasa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Zari Nation kuwa ameposti video ambayo inaonyesha Diamond akiwa na Zari Boss Lady kule South Africa, alafu Diamond yuko mle kwenye nyumba ya Zari Boss Lady anakula kujigaragaza, anaenjoy mwenyewe, hana shida,
Yep. Anaenjoy maisha. Fresh kabisa wala hana stress.
haogopi kwamba Daktari akija hapa atanitandika eh?
Tajiri ana hela, ana hela zake afu
Au yeye atagombana mabodyguard.
anaweza afu unajua hata Daktari Zari inaonekana yule mwamba yule ni mtu mwelewa sana, mstaarabu nini. Halafu ameshaona tu hata Diamond pia ni mtu ambaye pia ni mwenye busara zake.
Mtu ambaye akili imepanuka.
Ni Diamond labda tukiona watu anacheza cheza vile anacheza anajimwamba fela, lakini ni kijana ambaye yuko smart, hawezi akamvunjia heshima au akasema kwamba kwa sababu mimi sina mpango na yule mwanamke, sina mpango naye hata kusema kwamba nataka kurudiana naye tena, ila tunalea tu watoto wetu. Alafu ni mforce au nifanyie kitu fulani ambacho kitamkera yule mume wake, alafu akaja wakaachana, wakati mimi mwenyewe sina mpango huo, inakuwa sio shikaji. Kwa Diamond ni kijana ambaye yuko smart, anajua.
Kweli. Kwa wale wote wanaishi ndani ya mipaka.
Yeah, kwa hiyo maana yake Diamond ana sehemu yake kwamba utacheza kuishia hapa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo huwezi kuvuka mipaka ukaja ukafikia ukanigusa sehemu hii na hii na hii, afu unataka ziende public, labda hata kama kamera zimezimwa ukanikumbatia ukanifanyaje, lakini sio kamera ziko hapo na unajileta, mimi nipo na rekodi, unakuja afu unanifanyia kitu cha ajabu ambacho kinaweza kusababisha mpenzi wangu akareact akajisikia vibaya, afu akasema tuachane, afu mwenyewe huna mpango na mimi.
Unalipiga bonge la abusu. Kweli. Akisikia vibaya.
Kwa hiyo wote wanaishi kwa tahadhari, Diamond pamoja na mpenzi wake Zari the Boss Lady.
Au ndio maana hata labda kuepusha sasa hayo yote mawivu manini, jamaa Diamond akienda pale jamaa anatoka. Ili asije akaona wivu Diamond anavyomkumbatia anambusu nini.
Yeah. Mimi naona tu yule mshikaji huwa akai pale. Yaani kitu ambacho kuja kugundua yule mshikaji ana mishe zake ambazo zinamfanya awe busy muda mwingi, au anakuta hata anafanyia eneo tofauti na pale Johannesburg anakoishi.
Ni mtu wa kuondoka pale nyumbani
Anaishi wapi nani huyu? Zari the Boss.
Pretoria.
Tofauti na anakoishi Zari the Boss Lady. Kwa hiyo unakuta labda kwa mfano labda let's say Zari yupo Mwanza, mshikaji hata anafanya kazi Arusha. Kwa lakini kifiaga tu anarudi tena Mwanza kwa mcheki Zari the Boss Lady, vitu kama vile. Kwa
Okay. E bwana, hapa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba timu za Diamond tayari mauzauza ameanza. Anasema kwamba tunajua sasa hivi wai ashaboko kwamba wai ashakobokobo, kwamba wai ashao kobokobo. Haya majina wanatoaga wapi? Eti ndio maana kwamba ndio sasa tumeanza kujua wai ashao bokoboko alikimbilia Lagos Nigeria.
Bokoboko. Okay. Yule Ashaboko si ni nanili? Ni Zari the Boss Lady.
Sasa hii ashao bokoboko hii nishagaiona karibia mara tatu.
Kwa maana yake okay.
Ashao bokoboko ni Hamisa. Wanamuita ashao bokoboko.
Sasa si ndo Ashaboko, yani maana yake ni ile ile tu ni Ashaboko ila tu amegeuza. Ile bokoboko ile ikawa
Kobokobo.
kwa maana yake Lakini ni Ashaboko ambayo ni Zari the Boss Lady.
Ashao kobokobo. Kwa anasema kwamba timu za Diamond tayari mauzauza ameshaanza na wamejua sasa hivi kwa nini mwanadada Hamisa Mobetto alikimbilia Nigeria.
Okay.
Kwa aliogopa.
Aliogopa kuona mapicha picha.
Huyu hapa anasema kwamba Papa is happy, we are happy too. Anasema kwamba nani amenuna? Umewasa kwamba unauliza majibu. Walionuna unawajua ni wale mazumuamua waliojidai wanapendwa sana na wengine waliofichwa kama vidonge vya IRV. Kwetu ni raha tu. Team Zari.
Wana enjoy. Team Zari wanafurahi sana. Wanaona maisha wameshayaweza kabisa na hakuna cha kurudisha nyuma.
Huyu hapa anasema kwamba the rest is background noise, kwamba yaliyobaki yote ni makelele tu, lakini hawa watu wanapendana.
Kelele tu. Wako fresh. Sawa.
Sasa wao wenyewe wanakataa, nyewe mashabiki mnalazimisha.
Yaani labda tu wanapendana sasa hivi, kupendana tu kwamba Diamond anampenda Zari kama mzazi mwenzie na Zari anampenda Diamond kama mzazi mwenzie, lakini sio kwamba kimapenzi. Huenda lakini wanaweza kawa hata wanakutana mara moja moja, lakini kwa asilimia chache sana.
Uyasa kwamba Lipugi na Kashata of focus.
Na Kashata ndo Katanasha.
Kashata labda ndo katana.
Jamani, Tanasha ana kazi sana. Lakini kako kimya sana kama dada kwa watu, akana mambo mengi siku hizi. Wanakaongea lakini ni kadada fulani ambako Hakana maneno, hakana jam na mtu, mambo ni burudani kabisa.
Huyo hasa kwamba mbona kama ni Diamond yule au ni macho yangu? Huyu hapa akasema ndo yeye, kwa sasa kwamba ndiye anayeshake hapo. Umegasa kwamba ni yeye, kwa sasa kwamba the weekend has just started. Anasema someone call ambulance. Jamani, eti weekend ndo kwanza inaanza.
Miteni ambulance.
Anasema mtu mmoja hapo basi aweze kuita ambulance kwa sababu maheta wataenda kupata magonjwa moyo.
Mambo ni burudani. Kwa tutegemee leo Jumamosi, kesho Jumapili tuweze kuona kitu kingine au picha zingine, video zingine kutoka kwa Simba na mzazi mwenzie Zari Boss Lady na wanavyopenda kiki msemo wa Mange
Huyo anasema kwamba waiona hiyo hiyo, waiona hiyo, kwa sasa kwamba nani amenuna, kwa sasa kwamba this weekend is gonna be fire. Anasema kwamba the weekend mode activated. Anasema mwingine sasa kwamba anasema kwamba hope Kiparandezi this time hayupo. Anasema stupid man. Jamani, wanamtukana yule jamaa.
kwamba si labda kwenye alichosimulia kwamba Zari alilia akasingizia kwamba mimi nilimwambia Diamond hana mpango na wewe, anampenda Zari the Boss Lady,
Kumbe Kiparandezi ndo nani?
si Mendes. Si Salamu SK.
Hawampendi Team Zari.
Mwelewagi kabisa, ni unajua nahisi kwa sababu ile issue ambayo aliweza kuiongea juzi.
Huyu hapa anasema kwamba honestly I only trust Babu Tale. Anasema the rest ni masinichi tu. Hawamtakii mema Diamond. Wao wametulia kwenye mahusiano yao, ila wanataka kumwona Diamond kila mara anatangatanga na wanawake tofauti tofauti. Hata Ricardo Momo aliongea ujinga kipindi Zari alivyopeleka watoto.
Aliwapeka South Africa kibongo bongo, alipoleta bongo.
Sasa alipoleta bongo alafu akaondoka, ndo Ricardo Momo akafanya interview.
Alipoleta nani Ricardo Momo akamwongea kwa maana yake hawamtakii mema Diamond Platnumz kwa mahusiano yake. Lakini sasa shaga achana Zari.
Yaani sijui hapo Team Zari
Sasa wenyewe wanaisigi labda Diamond si watarudiana, si itakuwa lakini sababu wao watashaga achana na sidhani kama waweza kaja kurudiana tena hivi karibuni.
na Zari. Wasa kwamba papa yuko home sweet home. Umegasa kwamba hiyo jamani ni parenting tu. Umegasa kwamba I'm here reading the comment. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema waiona hiyo Zari Nation hiyo, waiona hiyo. Kwa sasa kwamba tutajua hatujui. Kwa sasa kwamba wi mambo yashaanza. Kwa sasa kwamba komesheni kabisa, safi sana, napenda anachokiona.
Ana enjoy. Napenda anachokiona.
Anasema napenda anachokiona.
Sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.